Kwa wenye haki kuna mambo ambayo tayari tumeshapewa, hayo ni ya kwetu kabisa. Kama watoto ni warithi pamoja na Kristo, hata tukiteswa bado ni warithi. Amen. Kuna watu wakipitia kwenye mateso wanaanza kudhani, unajua sio ni nini yani mimi kwa kweli ni watoto wa Mungu, kuteswa ni zawadi. Haleluya. Amen. Na nikwambie mateso, ukweli kabisa, mateso ndio najua watu wanawekaga pilipili kwenye chakula, si? Mpaka machozi yanatoka. Lakini wanasema ndio anasema kinakuwa nani? Ndio kinakuwa kitamu. Akitaka kifurahie anaweka na kachachandu. Si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Naonaga pale nyumbani vinanunuliwa vile, ghafla vimeisha. Vinanunuliwa vinaisha. Watu wanaweka ukila kana lakini ndio chakula kinaisha. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kuenjoy wokovu, weka na chachandu. Amen. Kuna vichachandu chachandu fulani hivi ndio vinatamsha wokovu, nikwambie kweli kabisa. Haleluya. Amen. Unajua kuna maombi mengine ushughuliki vizuri kama hamna kamoto. Yaani lakini kama kamoto kako unashughulika kweli kweli. Yaani pale unashughulika mpaka unaona raha. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Nikwambie kama kuna kachachandu utaomba unasinzia. Wewe. Hii mambo ya kwamba tunakuja ibadani hapo kwa wengine hapo sasa wanasinzia. Kungekuwa na chachandu hapo usingesinzia. Ungetaka upate yote. Haleluya. Kwamba unajua leo ndio leo napata majibu yangu yote, lazima nipokee yote kwa sababu kuna kamoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Unajua nani, Daudi alifanya vizuri sana, lakini moja ya tatizo Daudi aliyofanya, alimaliza maadui wote. Sulemani akaja hakuna adui. Akaanza kufanya nini? Anaenda kwa maadui, anaoa visichana kwa maadui. Akamwambia, ndio unafanya hivi. Dada, unaona jamaa amekupenda. Nenda na sanamu kule kule, kamwambia abudu. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba Daudi alikuwa akiabudu Mungu, anawasumbua. Kwa akamwambia bwana wa Sidoni amekuja kule Sidoni, akasema, amekuja anataka, anakutaka. Sawa. Lakini nenda na ikahakikisha na abudu hiki kitu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni rahisi sana kummaliza Sulemani. Kwa sababu Sulemani hakuwa na vichachandu vyovyote. Amekaa tu, yani mambo yanaenda tu, yani tambalale. Hakuna hata mlima wa kuambia ng'oka kwa tupo baharini jamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Inabidi viwepo hivyo, yani ambao unamwambia mlima ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Hapa sina mimi nifunge. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani wakati mwingine unakutana na kitu fulani hivi, ngoja niingie kwanza. Niende niongee na baba vizuri, imekuwaje? Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Ndio. Kweli, yani wokovu sio mtamu bila tu vitu vitu kama uto. Mara watu wamekufanyia vituko, sasa pale ndo haleluya.